Leo ni siku ya furaha sana kwa Zuchu kwa sababu anatimiza miaka kadhaa, amesherehekea vizuri kabisa birthday yake, na moja kwa moja kuna kitu ambacho Zuchu ameamua, kwa nini nikifiche, nitaficha jambo hili hadi lini, na itabidi tu nimwambie Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu amejizira na ameamua tu siku hii ya birthday iwe special kabisa kwa yeye kumwambia Diamond Platnumz haya maneno. Unajua Zuchu na Diamond Platnumz kuna muda hatuamini kabisa kama wako katika mahusiano ya mapenzi, kwa sababu Zuchu anaishi nyumbani kwake na Diamond Platnumz anaishi nyumbani kwake. Inakuwa ni nadra sana kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuonana walau mara mbili au mara moja kwa wiki, na sababu kubwa ni pale nyumbani kwa Diamond Platnumz mara nyingi sana kuna kuwa full. Kwa mfano mama Diamond Platnumz hiyo anaishi pale nyumbani, na Zuchu kama ambavyo namjua inaonekana ni mtu wa kisirani kidogo, hivyo inakuwa ni ngumu sana kuishi na mkwe sehemu moja. Hivyo Zuchu ana kwake, lakini pia msanii Diamond Platnumz ana kwake, na moja kwa moja watu wanasema hili jambo limekaaje. Sasa bwana, huu ujumbe ambao Zuchu ameandika siku ya leo, watu wengi wanasema Zuchu alipata wapi ujasiri, kwa sababu ni jambo ambalo Zuchu amekuwa akikatazwa miaka nenda rudi. Unajua Mange Kimambi alishawahi kumkataza Zuchu kufanya hili jambo. Alisema Zuchu, ukitaka ujaribie usanii wako, ukitaka ujaribie jina lako, fanya hili jambo ambalo tunakukataza hapa. Kuanzia 2020 Zuchu alikatazwa sana kushika mimba ya Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi walikuwa wanamwambia Zuchu kwamba ukitaka Diamond Platnumz akuchoke, ukitaka usidumu na kukaa muda mrefu na Diamond Platnumz, basi mzalie. Kwa sababu tushaona kwa Zari, tushaona kwa Hamisa, tumeshaona kwa Tanasha Donna. Wote hawa tayari wameshazaa na msanii Diamond Platnumz, lakini cha kushangaza zaidi Diamond Platnumz ameshawaacha wote, na kuachana kwao ilikuwa ni baada tu ya kujifungua. Hivyo watu wengi wanasema kwamba kwa mfano Zuchu angezaa au angejifungua mwaka 2021 pale 22, basi moja kwa moja Diamond Platnumz angekuwa tayari ameshaachana na Zuchu. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi kwa sababu wanamjua vizuri kabisa Diamond Platnumz. Lakini Zuchu hajatusikia stori zote hizi ambazo tumemwongelea na vitu kama hivi. Zuchu amesema jamani, na mimi nina maamuzi ya kuamua. Zuchu ameamua maamuzi haya hapa, na anahitaji Diamond Platnumz pia atambue kwamba yeye yuko tayari. Sasa hivi kiumri anaweza akawa na miaka 30 hivi, 31 au 29, lakini Zuchu anasema huu ndio muda mwafaka kabisa wa mimi kufanya hili jambo. Zuchu ametangaza kwa mafumbo, lakini kwa post aliyoposti Zuchu moja kwa moja anaashiria kwamba anahitaji mtoto. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu ameliposti, na moja kwa moja anajua tu kwamba Diamond Platnumz lazima aweze kufikiwa na hii taarifa ya Zuchu kuhitaji mtoto. Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat leo hii ameposti picha ikimuonesha yupo yeye pamoja na mtoto, namna ambavyo anamlea huyu mtoto, namna ambavyo anacheza na huyu mtoto. Moja kwa moja ni kwamba Zuchu na yeye anahitaji mtoto wake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo ni kama ulikuwa ujumbe hivi kwamba Diamond Platnumz itabidi na yeye aweze kuharakisha sasa ili waweze kupata mtoto. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana kupitia Instagram, na watu wengi wanasema kweli hii ndio nia halisi kabisa ya Zuchu, kwamba Zuchu anahitaji mtoto na msanii Diamond Platnumz kwa sababu amechoka kukaa hivi hivi, lakini pia anahitaji na yeye kupata ile heshima ya mama. Unajua heshima ambayo anapata Tanasha Donna ni tofauti kabisa na heshima ambayo anapata ex yoyote wa Diamond Platnumz ambaye hajazaa naye, kwa sababu sasa hivi Tanasha Donna pale anatembelea gari ya Diamond Platnumz ile nyeupe na vitu kama hivyo. Hizi zote ni heshima ambazo msanii Diamond Platnumz anawapatia wanawake ambao tayari amezaa nao. Hivyo this time Zuchu na yeye anahitaji sana kuwa kati ya wanawake hao wa Diamond Platnumz wanaoheshimiwa baada tu ya kuwapatia watoto. Hili ndio jambo ambalo moja kwa moja linaongelewa sana, na Zuchu anahitaji mtoto, hataki masiara. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia comment yako yoyote, lakini pia utamshauri Zuchu. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.